الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد.
Bismillahirrahmanirrahim. Mmoja sema.
Naam, taban tunaendelea na Bulughul Marami, tuko katika mlango wa adhana. Katika juma lililopita, yani juzi, tulisimamia hadithi ya Abi Mahdhura radhiallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam a'jabahu sawtuhu fa'allamahu al-adhana, rawahu Ibn Khuzaimah. Kwa leo tunaondokea hadithi ya Jabir bin Samura. Wa an Jabir bin Samura qala sallaitu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-eidaini ghayra marratin wala marratayn bighairi adhanin wala iqamatin, rawahu Muslim. Wa nahwuhu fi al-muttafaq alayhi an Ibn Abbas anhuma wa ghayruhu. Wa an Jabir bin Samura, kutoka kwa sahaba Jabir bin Samura radhiallahu anhu qala, amesema sallaitu, nilisali mimi, ma pamoja an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallaitu, nilisali, ma an-nabii sallallahu alaihi wasallam, pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallaitu ma an-nabii sallallahu alaihi wasallam, nilisali pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam al-eidaini, katika idi mbili, swala za idi mbili. Al-eidaini, swala za idi mbili, yani bihima Eidul Fitri wa Eidul Adha. Idi zenyewe ni Idul Fitri na Idul Adha. Kwa hiyo Jabir bin Samura anasema nilisali bwana mtume sallam al-eidaini, yani katika swala za idi mbili, sala ya Idul Fitri na Idul Adha. Ghaira marratin, si mara moja, wala marrataini, wala si mara mbili. Ghaira marratin, si mara moja, wala marrataini, wala si mara mbili. Ghaira marratin wala marrataini, si mara moja wala si mara mbili. Hii inaonyesha kwamba ni akthar min dhalik, yani zaidi ya mara tatu na kuendelea na kuendelea, haikuwa chini ya hapo. Maana ni jambo ambalo lilikuwa ni adi, yani kila ikifika Idi basi bwana mtume alikuwa akiswali hiyo. Ghaira marratin, si mara moja, wala marrataini, wala si mara mbili, yani si Idi moja, Idi ya mwaka wa pili, Idi ya mwaka wa tatu, ya mwaka wa nne, yani si mara moja wala si mara mbili. Bighairi adhanin wala iqamatin, bila ya adhana, wala iqamatin, wala ikama, yani bila iqama vile vile. Bighairi adhanin, pasipokuwa na adhana katika swala hizo za idi mbili, na vile vile hakukuwa na iqama wala iqamatin. Bighairi adhanin, pasipokuwa na adhana, yani bila adhana, hakukuwa na adhana ile ambayo tulisoma katika mwanzo wa mlango huu, Allahu akbar Allahu akbar ila akhiri. Na vile vile hakukuwa na iqama wala iqama, Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah hayya ala falah, qad qamati salah qad qamati salah. Katika sala Idi hakukuwa na hilo, bighairi adhanin, bila ya adhana, wala iqamatin wala iqama, rawahu Muslim. Wa nahwu, na mfano wa hadithi kama hiyo. Wa nahwu yani ni sawa sawa, yani hakuna tofauti. Wa nahwu, na mfano hadithi kama hiyo, fil muttafaqin alayhi, katika Bukhari na Muslim, imekuja kutoka kwa sahaba an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, an Ibn Abbas radhiallahu anhuma na wa ghairuhu, na wengine, bimaana kwamba masahaba wengine, tukitoa Ibn Abbas na masahaba wengine, wa ghairuhu, na masahaba wengine vile vile imepokewa katika maneno kama hayo. Naam. Katika hadithi hii Ibn Uthaymeen rahimahullah katika sharh yake hii Fathu Dhul Jalal wal Ikram, yeye amesisitiza zaidi juu ya faida ifuatayo. Kuna faida nyingi hapa ameziweka, lakini faida hii moja ameirakiz. Kwanza anasema ya kwamba katika min fawaidi hadha alhadith annahu la yushra'u al-adhana wal-iqamat lisalati al-eidain, kwamba haikuwa ni jambo la kisheria, si sunna, haikuanzishwa, hakukuwa na adhana na iqama katika swala za Idi mbili. Lianna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yaf'al dhalika, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo. Walau kana hadha min shar'i llahi lafa'alahu au amara bihi, na lau kama ingelikuwa jambo hili limetokana na Allah subhanahu wa ta'ala, basi engelitenda bwana Mtume au engeliamrisha kwamba ikiwa fika sala ya Idi paadhiniwe na halafu pakimiwe, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya. Na miongoni mwa faida hizo anasema shekhe ni alistidlalu bitarki nabii sallallahu alaihi wasallam li shay'in ma'a wujudi sababuhu. Anasema hapa kuna kitu kimoja cha msingi ambacho watu wengi wanashindwa kukifahamu, ni katika masala ya usul, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa anaacha jambo fulani pamoja na kwamba iko sababu, maujudi sababu ipo ya kulifanya lile jambo, lakini anaacha. Sasa hii inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa ameliacha jambo hakulifanya, na sababu ya kulifanya ipo hakulifanya, basi litakalofanywa baadaye, baada ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wakatengeneza sababu, basi jambo hilo litakuwa ni bidaa. Anasema shekhe, wa annahu idha taraka shay'a, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha jambo ma ujudi sababihi, pamoja na kuweko kwa sababu zake, kana dhalika dalilan ala ghairi mashru'iyatihi, inaonekana dalili ya kutosha kwamba jambo hilo halina misingi katika kisheria, halikuwekwa wala halikuwa kwamba ni jambo ambalo la kisheria watu walifanye. Kama kaliacha bwana Mtume basi sikaacha, iko sababu, iko sababu ameliacha, basi watu waache, wakifanya itakuwa ni bidaa. Akaisaja shekhe kaida hii muhimu katika masala ya usul, anasema kullu shay'in ujida sababuhu fi ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, jambo lolote ambalo sababu yake ilikuweko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallam walam yushra fihi, hakuitekeleza, hakulifanya, hakulianzisha jambo hilo, basi fa ihdathu shay'un, kuzusha jambo lolote, basi itakuwa lahu yu'tabaru bid'a, lazingatiwa kwamba jambo hilo ni uzushi. Akasema mfano katika mambo ambayo watu wengi wanajaribu kubabaika nayo ni hii kiasi. Lakini hapa kiasi, yani tunapimisha ikiwa hili na hili si linalingana hili, basi kuna ubaya gani? Sasa hapa akajaribu kutoa kucrash, akasema kwamba jamani, anna nabii sallallahu alaihi wasallam, hii inakumbukwa, kana idha dakhala baitahu awwal ma yabda bihi as-siwak, jambo la mwanzo ambalo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiingia nyumbani kwake, basi alikuwa akipiga mswaki. Imekuja riwaya katika Muslim, hadithi ya Bibi Aisha, Shuraih anasema qultu li Aisha, nilimuuliza Bibi Aisha, bi ayi shay'in kana yabda'u an-nabi sallam idha dakhala baitahu, ni jambo gani ambalo bwana Mtume alikuwa akilifanya la mwanzo kabisa akiingia nyumbani kwake? Qalat, akasema Bibi Aisha radhiallahu anha, bisiwak. Akiingia bwana Mtume nyumbani kwake, jambo la mwanzo anapiga mswaki. Kwa hiyo mtu anaweza akaraise issue kwamba fa idha dakhalna almasjida hal tushra'u albida'atu bisiwaki. Sasa sisi tukiingia msikitini na sisi vile vile tuanze kupiga mswaki, lianna baita Allahi a'azzu min baiti al-insan, nyumba ya Allah ni tukufu zaidi kuliko nyumba ya nani? Ya mtu. Sasa ikiwa nyumba ya Allah ni tukufu, basi ni bora zaidi kupiga. Unaingia tu pale mlangoni, unafanya nini? Unapiga mswaki, kwa sababu nyumba ni nyumba tu, lakini huwezi ukalinganisha na nyumba ya Allah. Jibu lake ni kwamba Sheikh anasema la yushra'u lilinsan idha dakhala almasjid an yatasawwaq, jambo hili haliko, si sunna, si sheria kwa mtu Kuingia msikitini akapiga mswaki. Fa idha qala aqisu dhalika ala dukhuli albayti, sinafanya kiasi ikiwa mtume kaingia nyumbani kwake kapiga mswaki, alikuwa sunna hiyo. Haya, na msikitini hii nafanya kiasi. Jambo hili anasema Sheikh, la yuqasu fil ibadati, katika masala ya ibada huwezi kufanya kiasi kwamba kwani kuna ubaya gani. Nafikiri hii ndio hoja kubwa wanaoifanya watu, kwani kuna ubaya gani? Mbona mtume alipiga mswaki nyumbani kwake akiingia, hasa msikitini, kwani kuna ubaya gani? Anasema Sheikh, la yuqasu fil ibadat, hakuna uwanja au mwanya uliopewa ya watu kufanya kiasi katika ibada. Wasababu mukhtalif, hali ya kwamba sababu ni tofauti tofauti kabisa kuingia msikitini na kuingia nyumbani kwa mtu. Mtume SAW salam hakuanzisha jambo hilo. Kisha akasema Sheikh katika masala mengine ya kuelezea hali hii ni swala ambalo nafikiri halitakuwa lina muhimu sana, litachukua muda wetu. Al-ihtifalu bimaulidi rasuli sallallahu alayhi wasallam. Anasema hili ni jambo ambalo al-ihtifalu bid'a bila shak, ni uzushi, hakuna tatizo lolote. Limadha, kwa nini? Lianna sababahu mawjudun fi ahdi rasuli sallam, sababu ya kufanya maulidi ilikuweko wakati wa mtume yuhai, yeye mwenyewe hai, basi ile sababu ya kusherekea mazazi ilikuweko, lakini hakufanya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo lolote ambalo lilokuwa sababu yake ilikuweko wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam na hakufanya, basi kulifanya jambo lile wewe sasa itakuwa ni nini? Uzushi. Ndipo la watu wanasema kwani kuna ubaya gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akifunga Jumatatu na Alhamisi, na moja katika asbabu ni kwamba siku ya Jumatatu ndio siku aliozaliwa. Sasa kuna ubaya gani? Lakini sababu ya kusherekea maulidi ilikuwepo tangu enzi hizo, mtume hakufanya. Kwa hiyo kufanya kwako wewe kutakuwa ni bidaa. Jambo jingine ambalo la mwisho katika yani kutoa faida hadithi hii, tumeona kwamba Jabir bin Samura anasema niliswali na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam si mara moja, si mara mbili, yani aktharu min dhalika, mara nyingi hakukuwa na adhana na iqama. Kwa hiyo endapo watu watapokwenda kuswali swala Eid katika musalla, hawataruhusika tena kufanya mambo haya ya adhana wala iqama. Lakini ikaja nukta kwamba basi kama itakuwa hakuna adhana na iqama, mtu anaweza akasema inna salata jamia. Kwa hiyo hii itakuwa inakuwa haiku ile si adhana na iqama hakuna, basi hii inatosha iweko. Sheikh Uthaymeen rahimahullahu akajibu hoja hii akasema, raddu ala man qala min alfuqaha. Kuna rududi hapa ya baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba innahu yunada lilidaini biqauli as-salatu jamia, salatu jamia. Kuna baadhi ya wanazuoni wameeleza hilo, kusema katika sharhe katika taaliki chini anasema miongoni mwa hao ni ukirudi katika al-Umm Imamu Shafi na vile vile Al-Mughni katika Ibn Qudama, hawa wakazungumza swala hili kwamba ni vizuri basi paletwe salatu jamia, salatu jamia. Akasema shekhe ya kwamba la yasihu, haisihi kufanya nini qiyasihuma ala salati al-kusuf, ikawa kuna kiasi katika salati al-kusuf. Katika salati al-kusuf zimepokewa riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha hilo au alitoa maelekezo panadiwe. Mfano katika hadithi ya Aisha, ana nabii sallallahu alaihi wasallam ba'atha munadiyan fanada bidhalika, Bukhari na Muslim. Bwana Mtume alimtoa mtu hasa katika salatul kusufu aseme hii inna salata jamia, salata jamia. Na katika riwaya nyingine Abdullah bin Amr qala, anasema lamma kasafat ash-shams, lilipopatwa jua, ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nudia, palinadiwa, inna salata jamia, inna salata jamia. Kwa hivyo ikawa watu wanakuwa sasa wanaanza kuswali salatul kusuf. Kwa hiyo wanazuoni wengine wakasema pana kiasi hapa.
Basi na huku swala ya Idi kabla kuswaliwa pale asimame mtu aseme as-salatu jamia, as-salatu jamia. Ibn Uthaymeen anasema hili ni jambo ambalo huwezi ukafanya kiasi katika ibada. Ibada inabakia vile vile tauqifia. Mazali Bwana Mtume hakusema adhana wala iqama katika swala ya Idi, basi huwezi tena ukapachika jambo jingine kwa kisingizio kwamba mbona katika ibada nyingine kuna jambo fulani, kwa nini na sisi tulifanye? Ambalo ndio sababu nyingi za watu katika mambo mengi ya bidaa wanakwambia kwani kuna ubaya gani? Hii ni istilaha ambayo wanaitumia sana, kwani kuna ubaya gani kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Haya, kuna ubaya gani? Lakini je, Bwana Mtume alifanya? Pamoja sababu ilikuweko yeye, lakini hakufanya. Almuhim katika hadithi hii ya leo tulioisoma ni kwamba Ibn Uthaymeen rahimahullahu alikuwa anataka kufahamisha ya kwamba suala la adhana na iqama halikuweko katika swala zaidi, na kulikuzusha jambo jingine kwa kisingizio cha kiasi, jambo hilo halikubaliki kama kaida ilivyokuja ni kwamba la qiyas fil ibadati, hakuna kiasi katika masala ya ibada. Naam, tutasimamia hadithi hii leo kwa leo, tutaendelea inshallah kesho. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum. Innal hamdalillah.